Nafurahi sana kabisa mchungaji kunipatia aliko hii na kunipatia kibali ya kupata kusimama mbele kwa jukwaa hii ya Radio Eben ili tupate kuchangia pamoja neno la Mungu.
Ndiyo.
Basi bila ukawia, sababu neno la Mungu ndilo lilituleta hapa, tumshukuru kwanza Mungu kwa kipindi kizuri ambayo ametupatia, na nafikiri nitakuacha tu mchungaji kwa kutupeperushia maombi.
Haleluya. Twende kuomba Mungu kwa ajili ya kushukuru Mungu na kuomba kwa ajili ya neno la magharibi ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa neema ambayo umetupatia magharibi ya leo. Umetufanya kwamba tupate nafasi ya kusema kwa niaba yako, ili kwamba tutransmettre pensée yako. Mtumishi wako ni tayari na neno lako ni tayari.
Ndiyo.
Acha Bwana we mwenyewe ulete tafsiri, acha we mwenyewe useme na watu wako. Kila mwenyeko natufata sahizi apate kubarikiwa, nguvu yako itembee. Acha Bwana ufungue masikio ya roho, ili kwamba kila mtu ambaye kona tusikiliza apate nafasi ya kwamba naye asikie jambo lake la magharibi ya leo.
Ndiyo.
Gusa mioyo yetu na upate kutenda ishara katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mbele aanze kufundisha, unaweza kukamata numero utatuandikia, unaweza kutumia message 0973 91 54 29, 09 73 91 54 29.
Amen.
Usiite, unaweza kuandika message, lakini tutakiwa kupatia 5 minutes ya kuita en direct ili kwamba upate maombi, kwa sababu najua siku ya leo ni visitation divine. Karibu mtumishi wa Mungu na Mungu akutumie.
Asante sana. Bila ukawia, basi tufanye usomi wa neno la Mungu, sababu nina somo nzuri ambalo tunataka jifunza sasa hivi. Tutasoma kitabu cha Yohana sura 5 mstari wa 2 kushuka hadi 9.
Ndio.
Ni historia ambayo tunajua sana, tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethzatha, nayo ina matao matano.
Ndio.
Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete nao waliopooza, wakingoja maji ya chemke.
Ndio.
Kwa maana kuna wakati ambao malaika hushuka akiingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomuona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hii siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima?
Ndio.
Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda nayo. Ilikuwa ni siku ya Sabato hiyo. Neno la Bwana.
Amen.
Tunataka kuzungumza kuhusu Betsaida.
Ndio.
Yaani nataka kuonesha nguvu fulani zilizotembea na Betsaida, pia udhaifu fulani uliotembea na Betsaida. Betsaida ni jambo la Kiebrania wanaita Bethesda, na Bethesda inamaanisha nyumba ya rehema. Na hii kisima ilikuwa ni birika ambalo lilikuwa naweka wagonjwa wengi sana, na wengi hapa walikuwa wanapata uponyaji, sababu kama vile tumesoma historia, mara na mara malaika alikuwa akishuka na yatibua maji, na yule aliyekuwa wa kwanza kujitupa ndani ya birika alipata uponyaji ingalao magonjwa yake. Basi ikiwa Betsaida ni nyumba ya rehema na wagonjwa wengi walikuwa wanaponea hapa, ni nini basi ilifanya nguvu ya Betsaida? Na kwa nini tuzungumzie hii kisima ama birika ya Bethesda? Tunataka kwanza tuweke jambo la kwanza ambalo liliunga nguvu ya Bethesda ni kwamba andiko linasema hii kisima ama maji haya ya Bethesda yalikuwa pa Yerusalema, tena karibu na mlango wa kondoo. Yaani nini? Nguvu katika maisha ya mwanadamu na kinachomfanya mtu apate kukubaliwa na kutafutiwa ni wakati kwanza anakuwa na adrese.
Ndio.
Sababu neno la Mungu linasema Betsaida ilikuwa ni birika ambalo lilikuwa Yerusalemu, karibu na mlango wa kondoo. Wakizungumzia mlango wa kondoo, yaani ni kisima ambacho kilikuwa karibu na hekalu lililojengwa na Sulemani likabomolewa na Nebukadneza, alafu Zorobabeli akakuja kulijenga mara upya na wakina Yeremia, wakina Ezra pia na Herod le Grand akakuya kuendelesha hili hekalu. Yaani kilichofanya kuwa kisima cha Bethesda kitafutwe na watu wengi, kipate kuweka wagonjwa wengi kukitafuta hii kisima, ni sababu kilikuwa na nafasi ambapo kinajulikana. Msikilizaji mpendo unayenisikiliza, nataka nikwambie jambo moja. Mungu anapoanza muujiza katika maisha ya mtu, Mungu hutaka kwanza mtu awe na adresi, awe na mahali ambapo Mungu atamkuta ili amtendee muujiza.
Ndiyo.
Ukitembea katika Biblia utakuta kuwa ni wengi waliokuwa na adresi ndiyo Mungu alifanya nao mishangao na miujiza mikubwa mikubwa. Tuanze na mtu wa kwanza, tumkamate Yefta. Yefta alikataliwa na ndugu zake, akafukuzwa na ndugu zake na kusema eti hawezi rizi pamoja na ndugu zake sababu yeye alikuwa ni mtoto ambaye alizaliwa na kahaba. Na Yefta akaenda mahali ambapo alienda, hakutoka huko, akachunga adrese huko na akaandaliwa vizuri, akajizoweza na kujipa mazoezi ambayo ilimfanya kuwa hodari na mtu wa nguvu sana. Badala ya miaka kadhaa wakakuja kumtafuta Yefta ili apate kuwa muamuzi juu ya Israeli, na walimpata mahali ambapo alikuwa, na hii ndiyo iliacha apate kuwa muamuzi. Muujiza ambao Mungu ameandaa kwa ajili yako inalingana kwanza na kuchunga adrese ambayo Mungu anataka uwe nayo. Kila mtu asiyekuwa na address, mtu huyu huwa anakosa na kupoteza vitu mingi katika maisha, sababu ukikuwa unawayawaya, unatokatoka leo huko hapa, kesho huko hapa, kesho yake huko kule, elewa kuwa huwa unapoteza muujiza ambao Mungu alikuwa ameandaa kwa ajili yako. Na hii ilifanya kabisa nguvu ya kisima hiki cha Bethesda. Ilikuwa fasi moja tena Yerusalema, na ninachopenda Yerusalema inamaanisha mji wa amani. Yaani kisima hiki hakikuenda mbali na amani, sababu kisima kilijua kinachoacha watu wasogelee mtu ni wakati mtu anakuwa mtu wa amani. Ukitaka uwe mtu ambaye anatafutiwa na watu, badala ya kuwa na amani, taka uwe na mahali ambapo unaweza tafutiwa. Mtu ambaye hana address ni mwenye sai 8h au 9h 15h anaweza kuwa fasi fulani, 17h anakuwa fasi ingine. Yaani haujue umlokalize wapi, haujue umpate wapi. Unajua kilichoacha Adamu anapoteza shamba ya bustani. Kama ukisoma maandiko, maandiko inasema Mungu alipomuumbia Adamu Eva, alisema si vema mtu aishi peke yake. Yaani aliona Adamu alikuwa anaishi maisha ya upweke, na Mungu akasema atamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Lakini cha kushangaza ni kwamba joka alipokuja kumdanganya Eva, sijua Adamu alikuwa ameenda wapi. Yaani Adamu alikuwa alishazoea maisha ya kuishi ye peke, ijapokuwa wakimletea mwanamke ambaye atakuwa pembeni yake, Adamu hangekuwa peke yake.
Yes.
Hasa alipomwacha Hawa, ni hapa ndipo shetani akapata nafasi, sababu Adamu alikuwa haiko. Na hivi utaelewa maanguko inapataka mtu wakati mtu anakosa address spirituel. Tuko unakosa address hata nyumbani kwako, utapata ishara na neema ya Mungu wakati ambapo watu wanajua unaishi fasi gani.
Ndiyo. Ndiyo.
Kuna watu wengi walipoteza maopportunite ni sababu tu habakuchunga adrese yabo. Nataka nikushauri ndugu yangu mpendwa na msikilizaji mpendwa unayetusikiliza, ukitaka uwe mtu ambaye utaishi ushuhuda wa Mungu, jua kulinda anwani ama adrese ambayo Mungu amekupatia kama kisima hiki cha Betsaida. Na hii ilifanya nguvu ya Betsaida.
Hallelujah.
Nguvu ya pili iliyofanya kisima cha Betsaida ni nguvu ipi? Kama ukisoma maandiko, na ni jambo nalipenda sana kuhusu Betsaida. Biblia inasema mara na mara Betsaida ilikuwa anapokea malaika ambaye alikuwa anatibua maji. Inamaanisha nini? Kile ambacho kinapatia Betsaida samani ni ile kukutanana na malaika. Malaika ni katika lugha ya Kiyunani ama Greek, malaika inamaanisha angelos, na angelos inamaanisha envoyé ama messager. Bakisema messager, yani malaika alikuwa anatoka na ujumbe kutoka mbinguni anauleta katika maji ya Bethesda, na malaika akiingia ndani ya maji, mara moja maji ilikuwa anapata samani ambayo maji mengine Kwa nini watu waache mito, waache bahari, waache mito mikubwa na waache visima vingine, lakini wakuje tu kutafuta Betsaida? Ni sababu Betsaida ilikuwa inakutanana na malaika, yaani ilikuwa inakutanana na mjumbe ambaye ametoka mbinguni.
Haleluya. Ndiyo.
Ndugu yangu mpendwa, ukitaka watu wakukaribie, taka uwe na uhusiano na mbingu, sababu kila anayekuwa na uhusiano na mbingu, huyu anavutia usikivu wa watu na tizamio la watu linamtafuta yeye.
Haleluya. Ndiyo.
Watu hawawezi kutafuta kama wewe hauna uhusiano na Mungu. Na hii ni jambo nalipenda sana kuhusu kisima ama birika la Bethesda. Bethesda ikuwa wagonjwa watajaa hapo, ni sababu anakuwa hii kisima inakutanana na malaika.
Ndiyo.
Nataka nikwambie msikilizaji mpendwa, unataka watu wakutafute, kuwa nataka ukutanane na Mungu. Ni vigumu uimpacte maisha ya wanadamu kama hauyakuwaka impacte na Mungu.
Ni kweli.
Jambo nalipenda sana.
Yo.
Ni vigumu Yakobo apate kubadilisha jina ya watoto wake kama Mungu hakubadilisha jina lake mwenyewe.
Hoho.
Kumbuka kuwa Yakobo alipokuwa naitwa bado Yakobo, hakupatia hata mwanao mmoja jina.
Yes.
Lakini alipokutanana na Mungu katika kitabu cha Mwanzo sura 32 mstari wa 24 kushuka hadi 28, Biblia inasema kwanza kushuka mpaka 31, neno la Mungu linasema malaika alipambana na Yakobo usiku mzima. Ilipofika mpambazuko, Yakobo akataka abarikiwe na Mungu. Hasa malaika akamwambia uniache niende. Yakobo akamwambia siwezi kukuacha kabla hujanibariki. Na Mungu akamuuliza unaitwa nani wewe? Yakobo akasema jina langu mimi naitwa Yakobo. Na Mungu akamwambia hutaitwa tena Yakobo, tangu leo utaitwa Israel, kwa maana umeshindana na Mungu na umeshindana na wanadamu. Na Yakobo alipobadilishwa kuwa Israel, utaenda elewa kuwa mwanamke alienda zani Rakeli alipomzaa mtoto wa 12 kwa ajili ya Yakobo, huu mama ambaye alikuwa anaitwa Rachel akaita huu mtoto Ben Oni, yani mwana wa uchungu. Lakini kitu ninachokipenda, alipofika Israel akajua vile Mungu alishakabadilisha jina yangu. Mimi si Yakobo tena, nimekuwa impacte na kubadilishwa jina yangu, na mimi naweza kubadilisha jina ya mwanangu.
Haleluya.
Hataitwa mwana wa uchungu, lakini ataitwa Benjamini, yani mwana wa kuume.
Yo.
Yani ukitaka uimpacte maisha ya wanadamu, ukitaka watu wakuje kupokea kitu kutoka kwako, tafuta kwanza kupokea kitu kutoka Mungu.
Ndiyo.
Ni wale waliobadilishwa na Mungu ndio walibadilisha maisha ya wanadamu.
Ndiyo.
Iko vigumu watu wapate msaada kwako wakati wewe hukupata msaada kwa Mungu. Ndio maana wakati wote na mara yote taka kabisa kutafuta kitu kutoka mbinguni. Alafu kipata kitu hicho kutoka mbinguni, wanadamu nao watakuja kutafuta ili upate kuwapatia kile kitu ambacho ulifaidika kutoka mbinguni. Na hii ilifanya kabisa nguvu ya kisima cha Bethesda.
Haleluya.
Yaani Bethesda ilikuwa nakutana na malaika, na hii ikaenda kuunga kabisa nguvu zake. Jambo lingine nalolipenda katika maisha ya kisima cha Bethesda ni jambo gani? Utaelewa maandiko yanasema kisima hiki kilikuwa na milango mitano, kilikuwa na baraza tano, na malaika wagonjwa wengi walikuwa wanazunguka hapa. Na nimesema kwa kupita ya kwamba kwa nini watu walikuwa na acha maji mengine, wanavuka mito, wanavuka mamitoni na mabahari, lakini wanaenda kutafuta hii maji ya Bethesda. Nimesema ya kuwa ni sababu alikuwa anakutanana na malaika, ama Betsaida ilikuwa ikutana na malaika. Hasa jambo lingine linalonihusisha kuhusu hii kisima ni kwamba kisima hiki kilikuwa napokea watu wenye matatizo. Yaani ukiwa na tatizo unaenda kutanana na Bethesda, na hii ikaacha Bethesda inapata thamani kubwa sana. Inamaanisha nini? Watu watakutafutaka kama unapata solution za watu mdunia.
Yeah.
Watu hawawezi kuwa na lazima ya mtu mwenye hana kitu cha kupatia mazingira yake.
Yo. Haleluya.
Usitake watu wakuheshimie kama huna kitu cha muhimu ambacho watu watapokea na kufaidika kutoka kwako. Unajua mimi kinachoniumiza ni kwamba wengi wanataka ndio wasaidiwe na wanadamu. Ijapokuwa mara na mara ukisaidiwa na wanadamu, mwanadamu atakuchoka mbio na mwanadamu atakupa dharau ya ajabu sana. Lakini wewe ukikuwa na vitu ambavyo Watu watafaidika kutoka kwako, na kuhakikishia ya kuwa hata kama haukusema wakuheshimu, hata kama hukusema utafutiwe, wanadamu wenyewe watakutafuta.
Yeah. Hallelujah.
Maombi yangu jioni ya leo, Bwana aweke faida na vitu vya muhimu ndani mwako ili watu wakutafuti.
Yes. Hallelujah. Ndiyo.
Usiwe mtu ambaye utawatafuta watu, lakini watu wakutafute wewe kupitia kitu cha muhimu ambacho Bwana ameweka ndani yako.
Hallelujah.
Mtu mmoja ataniambia, mwalimu, kwa nini useme eti mimi si mtu ambaye anakosa kitu, nina kitu ndani yangu? Nataka nikwambie, ulipokuja duniani, Mungu hakutuma duniani kuwasindikiza wengine, wala Mungu hakutuma duniani utupu. Hapana. Kila mtu anapokuja duniani kuna kitu ambacho Mungu huwaka anaficha ndani mwake. Nimwambie Adamu moja ambaye ananisikiliza jioni ya leo, Mungu akikupeleka mbele ya manyama haiko juu utafute wa kusaidia ndani ya manyama. Hapana.
Yo.
Kitu ambacho ni kia muhimu ni kile ambacho kiko ndani yako, na kile ambacho kwa tafuta ndani ya manyama tayari Mungu amekiweka ndani mwako. Yaani Mungu akikuita, elewa kuwa ndani yako mna thamani ambayo Mungu aliweka ndani yako ili ipate kuwa msaada kwa watu wengine.
Ndiyo.
Ingekuwa vigumu nyama wamtii Adamu, wamheshimu Adamu, kama Adamu hangepata kitu cha kuwapatia wanyama. Na utaelewa kuwa aliyepatia manyama zote majina ilikuwa ni Adamu. Yaani wanyama watamuheshimu Adamu sababu tu Adamu aliwapatia anwani, aliwapatia majina.
Aha.
Ingalao mbele wanyama wote walikuwa naitwa wanyama, wakisema nyama na simbe na kuya na tembo na kuya, sababu wote walikuwa na no comment.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini Adamu alipoanza weka huduma yake juu ya wanyama, anasema wote aitwa simba, wote aitwa mbuzi, wote aitwa kondoo. Yaani kila nyama ikakuwa na jina yake mwenyewe, inakuwa na anwani yake mwenyewe, inakuwa na kitu ambacho wanaweza kuidentify yako.
Ndiyo.
Yaani watu watakutafuta na watu watakuheshimu, tena watakuja kwa wingi sana, kama utaelewa kuwa si wewe ndiye unatakiwa kusaidiwa na watu, lakini wewe ndiye unapaswa kuwasaidia watu.
Hallelujah.
Na hii ni jambo muhimu sana. Ikiwa Mungu tunamsifu, ikiwa Mungu tunamheshimu, ni sababu yeye ndiye anakuwa wa kwanza kutusaidia.
Ndiyo.
Vitu vingi tunavyomfanyizia Mungu haiko hali ya kumtendea, lakini ni kwa ajili ya kumshukuru.
Ndiyo.
Tunapomtafuta usiku na mchana, ni sababu mara na mara huwa anafanya mengi sana, na hakuna mwanadamu yeyote ambaye ameokoka anaweza sema Mungu hajawahi mfanyizia kitu, sababu wokovu ulio nayo ni gharama kubwa sana na ni zawadi kubwa sana ulipokea toka kwa Mungu.
Ndiyo. Ndiyo.
Ndio maana jioni ya leo nataka nikwambie, ikiwa Bethesda ilijawa na watu, ni sababu Bethesda ilikuwa na suluhisho kwa maisha ya wanadamu. Ni suluhisho gani uko nayo ndani ya maisha ya wanadamu?
Hallelujah.
Elewa kuwa nina mmoja wa wazazi wanazoea kasema hivi, eti ukiwa na solution mara moya probleme ya jirani yako inageuka business kwa maisha yako.
Ndiyo.
Watu watakuwa na lazima yako kama uko na solution ya maisha yao.
Sana.
Ni kweli Mungu iko na solution ya watu yote, lakini elewa, Mungu akitaka kukuheshimisha huwa anaweka suluhisho ya watu wengi ndani ya maisha yako, na ni kwako sasa kuitumia.
Ni kweli.
Kama kisima ya Bethesda, watu walikuja kujaa, ni sababu kilikuwa na kitu ambacho kinaweza saidia wale watu. Watu hawakuhangaikia maji mengine na hawakwenda kwa mito mikubwa mikubwa, walitamani maji ya kisima sababu tu ina kitu ambacho kitasaidia watu wengine.
Hallelujah.
Hizi ni nguvu tatu ambazo nazipenda sana kabisa kwa kisima cha Bethesda. Lakini kuna pia mambo fulani ambazo zilikuwa nasumbua sana Bethesda, na ni hapa shauri kubwa nataka kuweka. Sikia kitu iliyokuwa napitika Bethesda. Bethsaida, mgonjwa akijitupa wa kwanza anabeba uponyaji yote, nguvu zote ambazo kisima kilipokea kutoka kwa malaika ambaye alitoka mbinguni. Yaani Bethesda ilikuwa nafanya mawasiliano ama urafiki kwa ngazi mbili. Inafanya mawasiliano na malaika, baadaye inafanya mawasiliano na wanadamu. Lakini tatizo ni kwamba uwasiliano na malaika ilikuwa naletea kisima samani sana, lakini kikutanana na mwanadamu atakayeingia wa kwanza, ule mwanadamu ananyonya nguvu zote ambazo kisima hiki kilipokea kutoka kwa Mungu. Na hii ni jambo ambalo linaweza kutusaidia kimaisha. Wakati unapotembea, tafuta ni rafiki gani ambaye anaweza kukusharge, hapana wa kukudesharge. Sababu kuna mtu mwingine akikuwa muhusiano na Mungu samani na panda, lakini akikutana na wanadamu wabaya, Kuliko wakuje kuongeza thamani yake, wanakuja kupunguza thamani hiyo.
Ndiyo.
Ijapo mapenzi ya Mungu ni kwamba watu wakusogelea ili upate kupanda, kuheshimika na valere yako iongezeke na kubakia hapo hapo.
Ndiyo.
Lakini jambo la kuumiza kwa kisima cha Bethsaida ni kwamba alikuwa na bahati ya kuwa na uhusiano na malaika, lakini atakayejitupa wa kwanza kwa wanadamu anabeba nguvu zake zote. Ndio maana unapotembea, chunguza ni nani aliye karibu yako, chunguza ni nani uko natembea naye.
Ndiyo. Yo.
Eske mtu mwanakia mu maisha yako ni juu ya kukusaidia au juu ya kukumaliza?
Haleluya.
Ngoja nikwambie kama vyote mu maisha binaanza mu relation, binaanza mu rencontre, na impact yako, impactation yako, domination yako, kushangaza yako inalingana na marencontre zenye unafanyaka na watu.
Ni kweli.
Kama ukikutanana na mtu mbaya, elewa kuwa maisha yako yataharibika, na ukikutanana na mtu mzuri, elewa kuwa maisha yako yataboreka. Kama Adamu angejua kuwa nyoka itamharibisha, angekubali awachie nyoka nafasi katika maisha yake.
Ndiyo.
Angekubali mwana kondoo aliyechinjwa kwa ajili yake ili avae, ndiye akutanane naye wa kwanza. Na kama Adamu angeelewa kuwa jinsi Mungu alishamkataza mti ya kujua mema na mabaya kukula tunda yake, hawangekubali kukula ile tunda, wangetarajia kukula ile umuti tunda ya mti wa uzima, sababu hii ndiyo ingewapatia uzima wa milele, wala hawangefariki kamwe.
Ndiyo. Ndiyo.
Hasa katika maisha, taka kujua ni nani huko nakutanana naye, eske iko na mawazo mzuri juu yako au iko na hali ya kupoteza tu? Sababu hata kama umeokoka namna gani, ukikutanana na mtu mbaya ataanza chezesha ile wokovu yako na utajikuta uko nafanya mambo mabaya sana.
Ndiyo.
Niseme na Samsoni moja ambaye ananisikiliza mahali hapa, hata kama Mungu alikuita kufanya mishangao, kufanya vitu vikubwa na kuokoa Israeli toka utawala wa Wafilisti, huwezi kamwe kufaulu hata kama ungeua wewe mwenyewe maaskari 1000 wa Wafilistini.
Ndiyo.
Ukishindwa Delila, elewa kuwa umeshindwa mission yako.
Hallelujah.
Ndio maana huna haja ya kuwaua maaskari 1000 kama hujaweza kumwangamiza kwanza Delila ambaye anaweza kukuangamiza kesho.
Yes.
Ndio maana katika hali ya kuwasiliana na mtu, taka ujue, je, huyu ni Delila ama huyu ni yule ambaye anakuja kunipandisha? Sababu kila mtu ambaye atakuya juu akushote, juu akupunguze, juu akutoshe mbali na vyenye ulipata kwa Mungu, ule haiko rafiki wa kutembea naye.
Sana.
Na utaangalia kabisa hata katika maisha, mtu ambaye alikuwa anaomba sana akikutanana na watu wabaya, huyu mtu mara moja anapotea.
Sana.
Yawezekana uko unanisikiliza msikilizaji mpendwa, ulikutanana na watu wengi, wengine wakakuharibishia maisha, lakini napenda Mungu sababu hata kama kisima hiki kilikuwa na nyonyewa nguvu na mtu aliyekuwa anajitupa wa kwanza, malaika tena alikuwa anakutanana nakyo.
Hallelujah. Yo.
Hata kama ulikutana na mtu ambaye alikuharibishia maisha, alipoteza ujio wako, akaleta vitu visivyofaa katika maisha yako, tunaye Bwana asiyetuchoka, tunaye Bwana wa majeshi anaitwa Yesu Kristo, mkombozi wetu.
Hallelujah. Hallelujah.
Yeye ni réparateur de brèche, yeye ni consolateur des âmes et des vies.
Ndiyo.
Yeye anakuwaka réparateur wa mavie brisée na anakuwaka aussi réparateur de brèche.
Oh, Jesus. Hallelujah.
Hata kama watu walikuumiza, umeanza kuvunjika moyo juu ya wanadamu, tunaye mmoja unaweza kumkujia tena leo, unaweza kumtumainia tena jioni ya leo na anakurudishia nguvu.
Hallelujah. Hallelujah.
Napenda Samsoni, hata kama Delila aliacha macho ya Samsoni napotea, lakini Samsoni alipoweka gerezani, badala wanampeleka katika hekalu la Dagoni ili apate kuwafurahisha wafalme waliokuwa hapo na wale watu waliokuwa huko karibuni zaidi ya watu 3,000. Samsoni alifanya maombi akasema, mara hii Bwana, ninakuomba tena unirudishie nguvu.
Ndiyo. Hallelujah.
Yaani na wewe popote ulipo, ikiwa ulikutana na watu ambao walifanya vitu ambavyo hukujichunga kupata kutoka kwao, na kuja kukuambia tunaye Kristo ambaye anaweza kukurudishia teza.
Ndiyo.
Tunaye Mungu ambaye anaweza kukurudisha kwa kiwango ambacho ulikuwa umepoteza.
Ndiyo.
Ngoja nikwambie mpendwa, ni wengi ambao waliumia, ndio walipokutana na Kristo, Kristo akawatunza tena na kuwafanya kuwa wapate kuwa watu ambao wana nguvu.
Ndiyo.
Kuna vidonda vingine tunakuwaka tunapitia juu ya watu walituvunja moyo.
Ndiyo.
Nataka nikwambie kama uko Bethsaida, hata kama mtu alinyonya nguvu zako, malaika tena atashuka, sababu malaika mara na mara alikuwa anashuka pale.
Na ngoja nikwambie, kila deception kutoka kwa mwanadamu, ukimwomba Mungu inamsukumaka Mungu akiyeleta nguvu za zaidi ya zenye ulipoteza mbele.
Yo.
Sababu Samsoni mbele alikuwa ameua watu 1000, lakini alipoomba nguvu kwa mara ya pili, Mungu alipomrudishia hakuua watu 1000, lakini akaua watu 3,000 ambao walikuwa maadui zake. Ndio maana Biblia inasema utukufu wa nyumba hii ya pili utakuwa mkuu zaidi ya ule utukufu wa nyumba ya kwanza.
Nali.
Yaani ukiwa ulipoteza watu, elewa kuwa ama ukiwa ulipoteza vitu kwa ajili ya watu, Mungu atakapokurudishia atakurudishia zaidi ya vile vitu ambavyo ulipoteza. Nataka nimwambie Yusufu moja hivi, ikiwa ndugu zako wanaweza kukukataa, wanakuuzisha juu ya ndoto yako, ulipokea kitu kutoka kwa Mungu, lakini watu wanapenda wakunyang'anya yake.
Yo.
Elewa kuwa waliomchukia Yusufu walikuwa ni ndugu zake 10 tu, sababu Benjamini hakukuwa miongoni mwa waliofanya mbinu ili Yusufu apate kuuzwa. Na alipokataliwa na watu 10, Mungu akaandaa Misri yote mzima ili ipate kumtafuta Joseph na ipate kumpenda na kumkubali.
Ha. Hallelujah. Yes.
Yaani katika maisha ukiona mtu mwana kukosea, elewa kuwa Mungu ameandaa umati wa watu ili wakutafute na wakukubali kwa mambo yote.
Hallelujah.
Tena wengi wakishakutafuta wewe hawatafuatana na vidonda ulivyovipitia, lakini wataona kitu ambacho ni kia muhimu Mungu ameweka ndani yako kwa ajili yao.
Oh.
Jioni ya leo, ikiwa umepoteza pesa, Bwana akurudishie zaidi ya pesa.
Hallelujah. Hallelujah.
Ikiwa ulipoteza afya, Bwana akurudishie zaidi ya afya.
Hallelujah. Amen.
Ikiwa ulipoteza uhusiano, Bwana akurudishie zaidi ya uhusiano.
Yo. Amen.
Tunaye Kristo ambaye akiturudilia sisi, tukimrudilia pia yeye, anaendaka kutupatia zaidi ya vile ambavyo tulipoteza.
Ndiyo.
Kama ulipoteza wandugu, unayenisikiliza jioni ya leo, niko na kuhakikishia kuwa Mungu atakupatia zaidi ya wandugu. Kama ulipoteza mtu ambaye ulikuwa unawazia bila yeye hauwezi fika fasi, nataka nikuhakikishie ya kwamba Mungu iko na uwezo wa kuletea watu ambao ni zaidi ya wale.
Hallelujah. Yo.
Kuna vitu vingine tunapitia tunaumizwa, lakini tukimuona Kristo aliyefariki kwa ajili yetu anaweza kuturudishia utukufu wa nyumba ya pili.
Hallelujah. Ndiyo. Yo. Amen.
Nasema na mtu Bethesda mahali hapa ambaye ananisikiliza jioni ya leo, ulipoteza nguvu kwa ajili ya mtu uliyekutanana naye, lakini malaika atashuka tena na atakurudishia nguvu zingine.
Amen.
Tena nguvu ambazo atarudisha zitaleta thamani kubwa sana.
Amen. Amen. Amen.
Kuna kitu kingine nataka zungumzia na ni kitu muhimu sana kwa ajili ya kisima hiki cha Bethesda. Sikia kitu ambacho kisima hiki kinatufunza kingine. Biblia inasema wagonjwa wengi walikuwa hapa, na wanataja hao wagonjwa, wanasema viwete kati yao, wagonjwa na magonjwa mbalimbali, vipofu, wenye kupoza na wengineo. Hasa kisima cha Bethesda hakingeleta suluhisho ingine isipokuwa kwa magonjwa na ulemavu. Inamaanisha nini? Mungu alitaka fundisha watu kuwa Mungu akikuita anakuwaka na domene yenye amekuitia ndani, anakuwaka na specialite yenye amekutia ndani. Yaani Bethesda, ukikuwa na hitaji ya kazi, ukienda Betsaida hautapata kazi pale.
Yo.
Betsaida ukikuwa na lazima ya mariage, ukifika pale hautapata mariage.
Zero.
Betsaida ukikuwa na lazima ya kujenga, ukifika pale hautajenga. Lakini ukikuwa na ugonjwa, ukifika pale, hata kama leo hujapona, utapona tu mwisho na mwisho.
Hallelujah.
Ndio maana unanisikiliza, nitazungumza mafundisho haya kwa ngazi mbili. Jambo la kwanza, elewa kuwa kusema ufaulu katika maisha, jua kwanza specialite yako.
Ndiyo.
Wanadamu hawatakuheshimia juu napimaka vitu yote.
Ni shida sana.
Wanadamu watakutafuta juu uko specialiste mkitu moya. Dunia haina besoin ya benye banatatonaka. Dunia iko na besoin ya benye banafaa kitu na precision. Njo maana Betsaida wagonjwa tu njo watakuja, sababu wanajua pale Betsaida tunaponeaka pale, watu wa aina yetu wanaponeaka pale.
Ndiyo. Ndiyo.
Hasa ukienda pale ku Betsaida na hauna magonjwa, elewa kama wewe peko nenda kuwa jaribu ya Betsaida.
Ndiyo.
Njo maana ukijua mtu iko specialiste mdomene fulani, usitaki afanye zaidi ya yenye Mungu akumuita kufanya.
Ndiyo.
Gisi uko pale uko unanisikiliza mpendwa, usitake ufanye kama mtu fulani. Taka ujue tu kenye Mungu alikuitia yako. Juu kile ke Mungu alikuitia yako njo nguvu yako.
Ndiyo. Ndiyo.
Niongee na Joshua moja mahali hapa, mbana nisikiliza jioni ya leo. Kama Musa alipasuaka bahari ya Shamu, Usiwaze na wewe Mungu atakuleteaka bahari ya Shamu juu ipasue. Hapana, wewe atakuleteaka njoo Yordani, njoo yenye usimamishe na Israeli bavuke.
Haleluya.
Yaani Musa anaweza pasua bahari ya Shamu ni kubwa zaidi ya Yordani, lakini na wewe furahia kupasua Yordani watu wavuke.
Haleluya.
Ya maana kama watasifia Musa sababu alipasua maji ya bahari ya Shamu, na wewe watasema juu ya muujiza wako sababu na wewe ulifungua Yordani. Niseme kwa mtu mwingine, niseme hata kuhusu Elisha. Elisha, nikuambie vizuri, kama unamwona Eliya ananyakuliwa, na ni jambo nalipenda sana. Ukiona Eliya ananyakuliwa, hata anakuacha, watu wanaweza sema oh, Elisha, kwa nini ulibanana na Eliya? Mbona Eliya amenyakuliwa, amekuacha? Utasemeaka wapi tena? Hauna tena mtu mwenye utakuwa najivunia. Elisha, ngoja nikutie moyo, utakufa, mimi naitika.
Ndiyo.
Apre mwaka moya mifupa yako itafufula mwenye alikufa.
Ndiyo.
Na banakuwa sema yo, Elisha mifupa yake imefufua mtu, lakini mbona yetu tuko na mifupa yake mwenye alikuwa anajibandikako, mbona alishaka panda? Ngoja nikwambie Elisha, usifunjike moyo, hata kama haukunyakuliwa, wakati yako itafikaka. Kumbuka kuwa Kristo alipokuwa msalabani, Biblia inasema akapiga lalamiko, na alipopiga lalamiko makaburi zikafunguka na miamba ikafunguka na mili ya watakatifu nayo ikafufuka, nayo ikapanda.
Haleluya. Oh yes. Haleluya.
Na naamini kwamba Elisha alikuwa miongoni mwa ile mili ya watakatifu iliyopanda.
Oh Bwana. Ndiyo.
Yaani hata kama Eliya aliipanda akakuacha, na wewe muda wako huko.
Haleluya. Yo.
Ndio maana furahia domene yenye Mungu alikuitia ndani.
Haleluya. Ndiyo.
Tumika yenye Mungu alikuita ndani.
Ndiyo.
Ukipandisha spesialite yako utatafutwa na wanadamu, na wanadamu watakuheshimu kwa nguvu na watakutafuta kwa kasi sana kabisa.
Yes. Haleluya. Haleluya Kristo.
Sasa nimesema nitazungumzia hii kwa ngazi mbili. Na jambo la pili, ingalao tu Betsaida ni wagonjwa ndio walikuwa napona, yani Betsaida ilijua spesialite yangu mie ni kuponesha tu watu, siwezi fanya zaidi ya hii. Lakini na ilitaka fundisha Betsaida hivi, gisi wao umeitwa kuponyesha tu wagonjwa, yaani uko na mipaka kwa mambo mengine. Na hii ni kanuni kubwa sana katika maisha.
Ndiyo.
Mwanadamu kusema uheshimike, kusema ufike mbali, jua mipaka yako na jua wapi unaweza tumikia.
Ndiyo.
Kama haujajua mipaka yako, elewa kuwa utafariki siku moja na utakufa mbaya, sababu kila mwenye anavukaka mipaka anakuwaka anafanya hata zambi.
Shida.
Hata Mungu alisema kupitia kinywa ya Musa katika Taurati, akasema kuwa alainiwe anayevuka mpaka ya jirani, anayevuka mpaka ya mwenzio. Yaani ukitaka uwe mtu ambaye hauna problemu na watu, jua mpaka yako, uliitiwa kufanya nini na uliitiwa kutofanya nini. Hii itakusaidia. Mnajua ke kiliuishaka Goliate, bandugu, haiko tu kutoka kwa Filistini, lakini ni ile kuenda kuvuka mipaka.
Ndiyo.
Biblia inasema walikuwa wanapigana na mali ambapo walikuwa wanapigana, walikuwa nasema walikuwa Soko, na ukisoma Soko ilikuwa ni mojawapo ya miji ambayo kabila la Yuda walirizi walipoingia Kanana. Yaani Soko ilikuwa ni eneo ya Wayahudi, haikukuwa eneo ya Filistini.
Ndiyo.
Hasa Goliath kutoka nchi yao kwa Wafilistini na kukuja kupigana kuvita mwinchi ya watu. Hata kama unajua pigana sana, hata kama uko suja, mwenye atakuangusha hata kuwa Benjamin, hata kuwa mwasoda, tafadhali haitakuwa Sauli, sababu Sauli ni wa kabila ya Benjamini, na Soko haikukuwa udongo ya Benjamini. Soko ilikuwa ni udongo ya Yuda, na Daudi ni wa kabila la Yuda. Ndio maana Mungu alirudisha watu wote nyuma, hata jeshi la Sauli walirudi nyuma, sababu hata kama miongoni mwao mulikuwa watu wa kutoka kwa Yuda, lakini wote walikuwa natumika kwa ajili ya Sauli, na Sauli ni wa kabila ya Benjamini.
Haleluya. Ndiyo.
Hasa gisi Soko haiko yabo, ilibidi Mungu achagule Daudi wa kabila la Yuda ambaye ni mwenyeji wa Soko, sababu Soko ni udongo, ni eneo ambao kabila la Yuda walirizi. Hasa ilibidi Daudi ndiye amwangushe Goliath. Acha nikwambie, hata kama hauna nguvu sana, hata mtu wa nguvu akikufuatia mdomene yako, kama tu ni yako, Mungu wa justice, Mungu mwenye anajua lwa ya mipaka, hata itikaka uangukie mipaka yako.
Haleluya. Ni kweli.
Na ukitaka ukufe mbele ya wakati au upate haya, Enda vuka mipaka ya watu.
Ndiyo kabisa.
Jioni ya leo nimekuja ili nikufunze mahali ambapo ulipo mpendwa, hata kama tunapitia kipindi ya confinement, tuko mkipindi ambao dunia yote inatikisika. Taka ujue uliumbiwa kufanya nini, taka ujue nini Mungu alikuita juu ufanye.
Ndiyo. Ni kweli.
Na njia mmojawapo ya kujua kwa urahisi vyenye Mungu alikuitiaka kufanya ni kujiuliza nini unafanyaka facilement, nini yenye unaweza kafanya bila kupiganisha.
Ndiyo.
Ngoja nikwambie, Samsoni bakimlamusha Samson, Bafilistini wanakuya, hata piga pompage juu makamba zikatike, hata piga pompage juu aseme ngoja nijishofe kidogo juu nipige maadui. Atalamuka tu kamba zinakatika juu Samsoni anajua domene yake ni nguvu zenye ziko mwili yake.
Ndiyo.
Na wewe pia ukitaka ujue vyenye Mungu alikuitia, taka ujue ni nini yenye unafanyaka bila kutatone, bila kukaza. Kama unajua omba sana, elewa njoo vye Mungu alikuitia.
Vraiment.
Kama unajua ubiri sana, elewa njoo vye Mungu alikuitia.
Ndiyo.
Kama unajua churuza sana, elewa njoo vyenye Mungu alikuitia.
Haleluya.
Usitake ufanye zaidi ya vyenye Mungu alikuitia.
Ndiyo.
Juu ukifanya zaidi ya ile unajiangamiza wewe mwenyewe.
Ndiyo.
Yesu mimi nampenda, malgré alimultiplier mikate, hata kama alizidisha mikate, hata kama aliponya wagonjwa, hata kama alifanya mengine yote, alijua domene yake ni ya kukufa juu watu waokolewe.
Ndiyo.
Na ndio maana hakuregrete kukufa na angali kijana.
Ndiyo.
Hasa na wewe ukijua kenye Mungu alikuitia ndani, hutataka uende kinyume na mipaka yako, sababu kila kuenda kinyume na mipaka utafariki. Yesu alikuwa anaheshimia mipaka, hata kama anawezi jua ndani ya kinywa ya samaki munakuwa shekeli, muko pesa. Hawezi enda loba samaki juu ajue vya kuloba.
Ndiyo.
Atatuma Petro aliyekuwa na jua na alikuwa na ujuzi ya kuloba, njoo mwenye aende vua.
Ndiyo.
Akishatosha samaki anatosha pesa, anatosha ile shekeli na anarudisha samaki ndani.
Haleluya.
Hasa tatizo ni kwamba wengi wanapenda tumika, lakini hawaheshimie kabisa mipaka ambayo Mungu aliwawekea.
Ndiyo.
Na ninakwambia ni kweli kwamba wengine wanaweza vuka mipaka, lakini ukitaka vuka mipaka, heshimia kwanza mpaka yako yenye Mungu alikupatia.
Haleluya.
Niende malizia nizungumze sasa kuhusu jambo lingine kuhusu Bethsaida. Bethsaida, Biblia inasema ilikuwa naponesha watu, lakini ni wa kwanza mwenye alikuwa najitupa njo mwenye alikuwa napona. Na ni kitu ambacho nakipenda sana. Yaani Bethesda haina lazima mtu wa mwisho. Bethesda haina lazima ya mtu wa pili, lakini Bethsaida iko na lazima ya mtu wa kwanza. Inataka maanisha nini? Katika maisha hapa nitazungumza nao kwa ngazi mbili. Katika maisha, ngazi ya kwanza na itakuwa yenye iko de manière positive, juu ya pili nazungumzia de manière ya iko negative. Ya kwanza ni kwamba katika Bethsaida iko na lazima ya wa kwanza ndio mwenye apone. Inataka kutufundisha kuwa wale waliofaulu katika maisha si waliokuwa wa pili, sio waliokuwa watatu, lakini wale waliotafuta nafasi ya kwanza.
Ndiyo.
Ukitaka uheshimike mu maisha, usitake kuwa nyuma ya watu. Taka wewe ndio uonekane wa kwanza mkila kitu.
Ndiyo.
Taka utoke uchomole kichwa, wewe ndio baone. Ukifika mkikao usitokake fasi na haukujulikana, sababu hii dunia iko na besoin ya ba premier, haina besoin ya ba dernier, iko tu na besoin ya ba premier. Hasa Bethsaida haina besoin ya deuxième, haina besoin ya troisième, iko na besoin ya mtu wa kwanza mwenye atajitupa, sababu dunia iko na besoin ya wenye iko souple. Ndugu yangu mpendwa, yenye unapendaka ufanye kesho hautabifanyaka, lakini kama unapenda ufanye kitu na ufaulu, fanya havyo leo, juu dunia iko na besoin ya wenye wana executaka vitu au même moment yenye wanatakiwa kuvifanya.
Ndiyo.
Lakini na jambo la pili kuhusu Bethsaida, na ni hapa ndipo nitamalizia, ni kwamba Bethsaida ilikuwa inaweza tuponesha wa kwanza, lakini wa pili hapana. Lakini nachopenda pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo, yeye Biblia inamuita wa kwanza na wa mwisho, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Yaani kama kuna nafasi zingine wako tu na lazima ya wa kwanza, Yesu atakuya tetea ule ambaye alikuja wa mwisho na atamsaidia na kumfanya kuwa mtu ambaye naye anapata ushuhuda yake. Niko na kutangazia jioni ya leo, yawezekana familia ilikutia wa mwisho, yawezekana jamii ilikutia wa mwisho, yawezekana msosiete ulihesabiwa wa mwisho, yawezekana mkila kitu wewe wanaonaka huwezi jifanyizia kitu. Magharibi ya leo tunaye Bwana wa mabwana Yesu Kristo.
Haleluya.
Yeye hata kuona tu wa mwisho, haiko tu Mungu wa kwanza, ni Mungu wa mwisho.
Ndiyo.
Aussi, sababu anaitwa wa kwanza na wa mwisho.
Ndiyo. Haleluya.
Yaani kama wa kwanza walipata ushuhuda, na wewe hata uko wa mwisho utapata ushuhuda.
Yo. Haleluya.
Nakumbuka katika safina ya Noa kuna wanyama waliingia mbalimbali. Kuna wamoja walikuwa na mwendo wa haraka na wengine wanatembea polepole, lakini wale waliotangulia hawangemwambia Noa afunge mlango ya safina, lakini Noa alipaswa sema mlango itafungiwa mpaka ule wa mwisho mwiko na kia polepole, naye aingie hata kama atakuwa wa mwisho.
Haleluya.
Yaani hata kama wengine waliingia katika muujiza wa uponyaji, na wewe utaingia tu. Wewe ni kusubiri tu, wewe ni kudumu tu, na wakati utakapofika Bwana atakuingiza. Na hii ni sheria ya Bethsaida. Hata kama wengine waliponea Bethsaida, yule aliyekuwa wa mwisho wa miaka 38 Kristo alimkutana na akampa ushuhuda wa ajabu sana.
Haleluya.
Na wewe mahali ulipo, kama unagonjwa, Bwana kulokalize na kupatie ushuhuda wako. Kama kuna mapepo zimekusumbua sana, Bwana kufungue nazo na kufanye kuwa huru, sababu katika Kristo hata tuwe wa mwisho tutapata ushuhuda wetu.
Haleluya. Ndiyo.
Jioni ya leo najua umebarikiwa mahali ambapo ulipo. Bwana akubariki na abariki neno lake. Amen.
Asante sana kwa neno la magharibi ya leo. Asante sana, asante kwako Dr. Narcisse, Mungu akubariki sana.
Amen, amen, papa.
Mpendwa katika Bwana, nataka nikwambie ya kwamba kama Betsaida, kama jamaa yako.